Leo mke wa mfalme anapita bafuni, akashangaa kuna huyu mshikaji anaoga, na huyu mshikaji ana bonge la rungu la kipepe kuda dadadeki. Yaani huyu mshikaji ana rungu la dunia nzima. Mke wa mfalme akadata na mshikaji, na mshikaji akamleta kati. Bibia ile anagomagoma, lakini baadaye akanogewa, anamnogesha kinoma mke wa mfalme. Oya, ilikuwa ni fulu utamu kuda dadadeki. Mke wa mfalme ile anagomagoma, lakini baadaye akanogewa, na huyu mshikaji anapita naye kinoma. Wewe, ilikuwa sio poa, watoto wadogo. Kumbe mfalme ni kaka yake na huyu mshikaji, na huyu mshikaji kumbe anatoka na mke wa kaka yake msee. Na leo mara ghafla mama anawafuma, mdogo mtu anamwiba mke wa mfalme. Yani ilikuwa sio mchezo msee, na mchezo mzima huu hapa, utazame. Mambo vipi? Hii inaitwa Ostaz Recap na mimi naitwa Roboti. Usisahau kuminyeza button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kupata video mpya kila siku. Lakini pia usisahau kudondosha komenti yako kuhusiana na mada ya leo. Eti ukipewa milioni 40 umkimbize mjomba wako na panga, je, utakubali? Yani tunakupa sahihi hapa milioni 40 afu umkimbize mjomba wako na panga, je, utakubali? Dondosha komenti yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next recap. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia namba hii hapo mbele kwenye screen yako. Basi changia topic kupitia WhatsApp, tutumie ujumbe wa sauti, tuambie je, utakubali? Na ujumbe wako utasikika na utaonekana live kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo unaitwa Chikadibia. Basi filamu inaanza, pana huyu dada jina lake anaitwa Chikadibia. Chikadibia amevurugwa kinoma, kichwani mwake kuna soma no signal. Huyu dada haogopi chochote kile. Hii leo amekamata panga na amekamata bunduki kuda dadadeki. Huyu dada hacheki na kima, na anasema kuna mzee mmoja ni mchawi kinoma, kijiji kizima wanamuogopa, lakini mimi simuogopi kuda dadadeki. Yuko wapi aje? Mimi kwangu ni mchumba tu, simuogopi huyu mzee mchawi. Mara ghafla huyo mzee mchawi huyu hapa. Yani huyu mzee ni mchawi kinoma, huyu mzee ni mchawi wa kutupwa. Huyu mzee anaroga mchana kweupe saa 7 na hamna kitu utamfanya. Lakini huyu binti anasema mimi sikuogopi kuda dadadeki, mimi mwenyewe muhuni vile vile, bendera chuma, mlingoti chuma. Huyu mzee anamtisha kinoma binti. Binti akakamata bunduki akalikoki akamtisha huyu mzee, na mzee akaogopa kinoma. Lakini Chikadibia anajiamini mpaka sio poa. Sasa mzee mchawi akasema ngoja nikuoneshe kuda dadadeki. Huyu mzee anakamata bonge la kombola la moto anampiga Chikadibia, Chikadibia chali. Lakini baadaye Chikadibia ananyanyuka, anakamata panga, anakuja kwa huyu mzee mchawi, liwalo na liwe. Huyu binti amepinda kinoma. Sasa huku upande wa pili ni kwa mfalme. Mama anaingia ndani, anakuta mdogo wake na mfalme amelala na mke wa mfalme. Mdogo mtu anamwiba mke wa kaka, halafu ni mwendo wa mtu, na mama amewafuma. Mama hakusema kitu, akaondoka. Na baadaye mama anakuja kwa huyu mke wa mfalme, anamwambia mimi ninachotaka umuue mfalme ili mwisho wa siku uolewe na mdogo wake. Basi huyu dada mke wa mfalme anagoma, lakini mama anamlazimisha. Na baadaye dada anakuja kwa mdogo wake wa mfalme, anamwambia mama yako anasema nimuue mfalme ili mwisho wa siku niolewe na wewe, na wewe ndio utakuwa mfalme na mimi nitakuwa malkia. Lakini huyu dada hayuko tayari, ila mdogo wake na mfalme pamoja na mama wanamshawishi huyu dada amuue mfalme. Basi huku upande wa pili ni kwa dada Chikadibia. Chikadibia yuko na baba, na baba amemfungulia mwanaye mgahawa. Chikadibia anauza chakula pamoja na vinywaji, na baba anamwelekeza binti yake kwamba kuna mzee mmoja ni mchawi kinoma, familia yake ni familia mbaya kinoma, binti aiogope hiyo familia. Baba anamwelekeza Chikadibia azingatie kufanya biashara ili amtunze baba, na basi baadaye binti anaondoka. Basi huku upande wa pili kuna hao wazee. Hao wazee ni wazee wa mila, na hao wazee wanazungumzia habari za mfalme. Na upande wa pili kwa binti Chikadibia yuko mgahawani anaendelea kupambana. Huyu binti anafosi kinoma, na leo Leo anakuja huyu mteja, ni mshikaji mmoja hivi, na huyu mshikaji anakula chakula kwenye mgahawa huyu dada. Basi Chikadibia hajawahi kumwona huyu mshikaji, ikabidi amuulize huyu mshikaji ni mpya kwenye hiki kijiji, na huyu mshikaji akasema ametokea jirani na hiki kijiji. Lakini baadaye mshikaji amekula, sasa ni muda wa kulipa, na huyu mshikaji anadai ya kwamba hana pesa. Oya, Chikadibia acheki na kima, anadai kinoma pesa yake mzee, mpaka sio poa. Kumbe huyu mshikaji alikuwa anatania, na huyu mshikaji ana pesa ya kutosha mzee. Basi akakamata pesa akamlipa binti, na baadaye mshikaji anaondoka. Lakini binti Chikadibia akamtazama kinoma huyu mshikaji kwa sababu ni mgeni, na huyu mshikaji akapiga ks, akapanda bajaji halafu anasepa. Basi upande wa pili pana huyu msela kijijini, amemwona huyu dada ametoka tauni, amemkubali kinoma. Huyu msela akaona poa, hii pisi lazima niipate mzee, manake hii pisi ni kibonge mwepesi. Basi huku ni kwa mke wa mfalume, na mke wa mfalume amefumwa, alikuwa na mdogo wake na mfalume wanapeana utamu, na mama amewafuma. Sasa ili asitoe siri, anamwambia huyu mke wa mfalume amue mfalume, akigoma huyu mama atatoa siri. Da, na mke wa mfalume anaingia ndani, anajutia kinoma, anakumbuka jinsi ambavyo alitoka na huyu mdogo wake wa mfalume. Basi mke wa mfalume alikuwa anapita, akachungulia bafuni, akamwona huyu mdogo wake wa mfalume anaoga, na huyu mdogo wake wa mfalume ana bonge la lungu la kipepe. Mke wa mfalume akawa anaondoka, lakini mdogo wake wa mfalume akamvuta mke wa mfalume, na baadaye wakapeana utamu, na baadaye mke wa mfalume akanogewa. Hivi ndivyo mke wa mfalume walivyopeana utamu na mdogo wake na mfalume. Na huyu mke wa mfalume anajutia kinoma kwa alichokifanya, na anaambiwa ili siri isivuje lazima amuue mfalume. Sasa huku upande wa pili ni kwa Chikadibia, anakutana na huyu mzee wa kijiji, ni mchawi kinoma. Huyu mzee ni mchawi wa dunia nzima, kijiji kinamuogopa, lakini Chikadibia haogopi wala cha nini, akamfyonza ile. Halafu anapita hivi, Chikadibia hamuogopi huyu mzee. Na baadaye basi huyu mzee mchawi amekaa pande hizi anazungumza na huyu mzee mwenzie. Upande wa pili ni huku ufalmeni, mfalume ameondoka hapa ikulu, haijulikani yuko wapi, na mke wa mfalume anapiga simu kinoma, hajui mfalume yuko wapi, na mdogo wake na mfalume ndio anahitaji kubeba ufalume. Basi upande wa pili kwa Chikadibia, majira ya usiku amelala, lakini anamuwaza yule mgeni ambaye alikuja pale kwenye mgahawa mchana. Na basi kesho yake mdogo wake na Chikadibia anafungua mgahawa, na pana huyu msala kijijini amekuja na huyu dada kwenye huyu mgahawa, anamnunulia lanchi na anampiga saundi huyu dada. Huyu msela anamkubali kinoma huyu dada. Basi wapo kwenye huyu mgahawa wanakula, na anayehudumia leo kwenye mgahawa ni mdogo wake na Chikadibia. Lakini mara ghafla wanakuja hawa masela. Hawa masela ni wamepinda kinoma. Hawa masela ni watoto wa yule mzee mchawi, na hawa masela ni wakorofi kinoma. Wanakuja hapa mgahawani, wanamfukuza huyu mshikaji pamoja na demu wake, halafu baadaye wanambeba demu wa mshikaji wanakaa naye wao. Hawa masela ni wakorofi kinoma, wamemuiba demu wa watu, halafu wanaleta noma kwenye huu mgahawa, na baadaye wanakula chakula, na baada ya kula chakula wanaondoka na huyu demu wa watu, halafu pesa kwenye huu mgahawa hawalipi, wanapita hivi. Hawa masela ni wakorofi kinoma. Basi bibi Chikadibia mwenye mgahawa alikuwa nyumbani na baba, na baadaye Chikadibia anamwaga baba anaenda mgahawani. Sasa huku upande wa pili ni huku ufalmeni, mama kwa sababu hamtaki mfalme anawapigia simu wauaji na anawapa pesa wakamuue mfalme. Basi kweli wauaji wanakamata bunduki, wanakuja kuvamia hii gari bila kuangalia vizuri ndani kwenye gari, wanakamata bunduki, wanapiga risasi kwenye gari, na wao wanaamini wanamuua mfalme. Lakini kumbe ili tukio, huyu dada Chikadibia akiwa anaenda mgahawani anaona tukio zima hawa majambazi wanavyopiga risasi kwenye gari. Basi Chikadibia anamsaidia huyu mshikaji kwenye gari na anamleta hospitali, na Chikadibia anazungumza na daktari amtibie huyu mshikaji ambaye kapigwa risasi. Basi wale wauaji wanakuja kwa huyu mama ambaye kawapa kazi, wanabeba pesa na wanamwambia tayari wameshamuua mfalme. Ina maana mdogo wake wa mfalme ndio ataubeba ufalme sasa. Basi mdogo wake na mfalme anafurahia kinoma, ameshamuua kaka na yeye ndio ataubeba ufalme.
Lakini huyu muuaji mmoja anapigiwa simu kwamba mfalme amekimbizwa hospitali na inasadikika anapewa matibabu. Basi upande wa pili kwa hawa masela, baada ya kuleta ugomvi kwenye mgahawa wa Chikadibia na wamembeba huyu demu wa watu, tayari wanakuja naye magetoni wakamchezeshe michezo, wakacheze kumi kwa kilumi, yani ni fulu kumpiga miti huyu dada. Basi hawa masela wanamlazimisha dada na dada hataki, lakini masela wanamlazimisha kinoma, na hawa masela wanajiamini kinoma kwa sababu baba yao ni mchawi wa dunia nzima. Huyu mzee ni mchawi mpaka sio poa. Basi huyu mshikaji amebebewa demu wake na anakuja kwa huyu mzee kushtaki kwamba watoto wako wameniibia demu wangu, lakini huyu mzee anamtimua huyu mshikaji, anamfukuza da, na mshikaji anaumia kinoma. Sasa baadaye binti Chikadibia anarudi mgawani baada ya kutoka hospitali kumsaidia yule mshikaji ambaye kapigwa risasi. Chikadibia anafika mgawani, anakuja kuambiwa watoto wa yule mzee mchawi wamekuja hapa mgawani, wameleta ugomvi kinoma, wamekula chakula hawajalipa pesa, na halafu isitoshe wamemwiba demu wa msela mmoja, halafu wamesepa naye. Na huyu msela ndiyo yuko hapa mgawani anaumia kinoma, analia, demu wake amebebwa. Da, Chikadibia anaumia kinoma, akaona usintanie, anafunga safari, anakamata chupa, anakuja kwa huyu mzee mchawi, anamtisha kinoma, anamwambia mimi sikuogopi, waambie watoto wako walipe pesa yangu, wamekula kwenye mgahawa hawajalipa pesa yangu, mimi ninachotaka ni pesa yangu we mzee. Basi huku mdogo wake na Chikadibia anakuja kuambia wazee Chikadibia ameenda kuleta ugomvi kwa yule mzee mchawi na yule mzee mchawi anaweza kumuua Chikadibia. Basi wazee wa kijiji wanafunga safari kuja kumsaidia Chikadibia, lakini kumbe Chikadibia amempiga biti yule mzee mchawi na ametoka kwa yule mzee akiwa mzima kabisa. Da, wanakijiji wanashangaa kinoma, Chikadibia ameenda kwa huyu mzee mchawi amempiga mkwala yule mzee mchawi, halafu Chikadibia ametoka akiwa mzima. Basi huyu mzee mchawi baadaye anakuja kwa baba yake na Chikadibia, anamtisha kinoma baba yake na Chikadibia, lakini Chikadibia anamwambia huyu mchawi hamuogopi wala cha nini, na huyu mchawi anaondoka, anafunga safari, anarejea nyumbani, anakuja kuambia watoto wake waende kwa Chikadibia wakamsingue kwa sababu huyu mzee mchawi amemshindwa Chikadibia. Basi watoto wake na huyu mzee wakafunga safari, wanakuja mgahawani kwa Chikadibia ili wamsingue. Basi wanamkuta huyu mdogo wake na Chikadibia wanamsingua kinoma, na wanamkuta huyu msela ambaye siku zile walimuibia demu wake wanamsingua kinoma. Lakini mara ghafla huyu dada Chikadibia anakuja na hawa watoto wa mchawi wanaendelea kuleta ugomvi, lakini Chikadibia hawaogopi. Oya, Chikadibia aliwatandika ngwala kinoma. Chikadibia anafanikisha kuwapiga hawa watoto wa mchawi, na baadaye huyu mmoja anakuwa haoni, anakuwa kipofu msee. Na basi hawa watoto wa mchawi wanakimbia kurudi kwa baba yao mchawi. Na huku upande wa pili kwa mdogo wake na mfalume, baada ya kuukamata ufalume, anakuja kuambiwa mfalume yuko bado mzima na kuna sehemu ameonekana, na wao walijua wameshamuua ili wabebe ufalume, lakini hii leo kimewalamba. Na upande wa pili kwa hawa watoto wa mchawi wamekuja kwa baba, wanamwambia baba, mmoja wao amekuwa haoni, amekuwa ni kipofu, na huyu mzee mchawi anawagea dawa, anawatibia ili tayari wakishapona waende kumuua Chikadibia. Mzee mchawi anamtibia kinoma mtoto wake, lakini mtoto wake bado haoni mzee. Basi upande wa pili ni kwa Chikadibia, huyu jamaa ambaye alipigwa risasi kumbe ndiyo mfalume na amesaidiwa na Chikadibia, lakini Chikadibia hajui, na huyu jamaa akaomba kazi kwenye umgao wa Chikadibia, atakuwa mfanyakazi. Kumbe huyu jamaa ni mfalume na Chikadibia hajui. Na huku kwenye ufalume wanawaza kinoma baada ya kusikia aliyekuwa mfalume yuko bado mzima, na kwa hawa watoto wa mchawi wanaendelea kutibiwa ili waende kumuua Chikadibia. Na basi Chikadibia yuko hapa nyumbani na baba, na yupo na huyu jamaa anaaga anaenda kwenye mgahawa, kumbe huyu jamaa ni mtoto wa mfalume, na Chikadibia ameshawapiga watoto wa yule mchawi, na baba anapewa taarifa kwamba Chikadibia amewapiga kinoma watoto wa yule mchawi, na sasa hivi watoto wa yule mchawi hawaoni. Na baba yake na Chikadibia anashangaa kinoma, manake wale watoto wa mchawi wakirudi kwa huyu binti Chikadibia utakuwa ni msala msee. Na mara ghafla maandishi yanapita, hatua yake nzuri ya pili inakuja. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, na hii ni time ya kusoma komenti yako, na hii ni time ya kusoma komenti yako kuhusiana na topiki ambayo niliuliza, eti ukipewa milioni 40 umkimbize mjomba wako na panga, je, utakubali? Basi Kwanza tusikilize wale waliotuma ujumbe wa sauti, halafu nitarudi kusoma komenti.
Habari. Kwa kweli kiupande wangu mimi hapa milioni 40 parefu kidogo, ila mjomba ni mama. Tamaa mbele, mauti nyuma. Mi siwezi binafsi. Sijui kiupande wenu wenzangu.
Kwa jina naitwa Dida, natokea Zanzibar. Naomba kuchangia. Mie ndo nitakubali kwa sababu sijaambiwa nimuue, nimeambiwa nimkimbize tu. Kwa hiyo kumkimbiza sio shida, nitamkimbiza tu, then nitachukua pesa zangu basi. Maisha magumu haya, tunatafuta hela.
Kwa hiyo ngoja, Dida, unataka kusema kuna namna ambavyo tukikupa milioni 40, we mjomba akusamee tu unaondoka naye. Sema unajua nini Dida, umetisha kinoma kwa voice yako big time. Na hii ni time ya kusoma comment. Comment ya kwanza anaitwa Feza, anasema DJ kawaida, I am Feza kutoka Amerika Kateki, big time kwake. Na huyu anaitwa tu Mariam, anasema tu mimi nakubali. Na huyu anaitwa Abdul, anaweka tu hizo kopa. Na huyu anaitwa Amina. Amina, big time kwa comment yako, sema kuna namna ambavyo michezo ni mingi sana, wewe hauwezi elewa. Na huyu anaitwa Ana, anasema milioni 40 ni pesa mingi sana, na yeye anataka milioni 1 tu. Oya, atamkimbiza mjomba na panga mpaka sio poa. Big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Sara pia, umetisha, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Lisa, anasema kwani kumuua shingapi? Lisa umefika huko. Na huyu anaitwa Kuchinamo, anasema hata 100,000. Big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa SSB, anasema tu huyo nyoka, halafu ana comment yake nyingine anasema yeye anakubali. Na huyu anaitwa Sakina, anasema tu chap kwa haraka, leta hizo pesa. Big time kwa comment yake Sakina. Na huyu anaitwa Madam Suya, anasema kama utaweza kumkimbiza mjomba na panga, basi hata mama unaweza kumkimbiza na panga, kwani umesahau mjomba ni mama. Basi big time kwa comment yako Madam Suya pia. Na huyu anaitwa Severino, anasema tu kaka noma. Na huyu anaitwa Happy, anasema milioni 40 ni nyingi, nipeni hata 10 tu muone kitu nitamfanya mjomba. Oh, big time kwa comment yako Happy. Na huyu anaitwa Uwite. Kitu gani umeandika hapa Uwite? Lakini big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Wilfred, anasema kwani roboti una akaunti mbili? Ndiyo mzee, na hii hapa ni ya kwangu pia, dondosha comment, show some love. Na huyu anaitwa Evelina Wavinya, big time kwa comment yako, sijaielewa japo lakini umetisha sana. Na huyu anaitwa Bahati, anasema ndiyo nitakubali, hata ukitaka nimkate mapaka naweza, sio kumkimbiza tu. Basi big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Salum, anasema tu nimeipenda sana, big time kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Rusi Rafael, anasema tu nimependa sana kwa mchungaji, big time kwake. Na huyu anaitwa Shakira, anasema kumkata kabisa shingapi? Na huyu anaitwa Meli Verda, anasema huyu dada anaboa bana, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Mariam, anasema roboti, roboti, habari yako mzima wewe, napenda kazi zako. Mimi siwezi hata nikipewa milioni 100 siwezi kumzuru mjomba, mjomba ni mama. Big time kwa comment yako Mariam pia. Na huyu anaitwa Hamisi Ali, anasema kwa mimi wajomba zangu wana roho mbaya sana, so napanga tu hata na bunduki nampa chuma. Hamisi ndio umefika huko kweli. Na huyu anaitwa Siwema, anasema siwezi kukubali kaka. Na huyu anaitwa Kulaina, anaweka tu hizo kopa, big time kwa comment yake. Lakini pia ana comment yake nyingine, big time kwa comment yake huyu. Na huyu bwana anaitwa Zumaya kutoka pale nchini Marekani. Mambo vipi bibie, uko mzuka bana? Huyu ni mwanangu sana kutoka pale nchini Marekani huyu. Lakini sasa Zumaya, mbona umeandika maandishi mengi namna hii? Lakini kiupande wake Zumaya anasema hawezi kukubali. Basi big time kwa comment yako bibie Zumaya bana, nikiwa free nitakuja kule kwa DM. Na huyu anaitwa Moi Mtumi, anasema kwani mjomba na wanawe ni shingapi kwanza? Unataka tukwambie bei ili ufanye nini kwanza? Lakini pia ana comment yake nyingine anaweka tu hizo kopa. Na huyu anaitwa Judith, anasema mjomba naye ni mama japo hana maziwa, siwezi kufanya hivyo. Mimi ni Judith Maguru kutoka Mozambiki, nampenda sana pamoja sana. Big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Helga, anasema kama namkimbiza tu bila kumuua napokea, nitampanga kwanza, ila kama natakiwa kumuua sipokei kabisa. Big time kwa comment yako Helga pia. Na huyu anaitwa Priska, anasema kwani kutumia bunduki shingapi?
Priska, ndio umefika huko kweli? Na huyu anasema tu Munilo safi, lakini pia huyu hapa ana jina la Kiarabu, anaweka tu emoji za kucheka, big time kwa comment yake. Na huyu anaitwa Ana anasema kumkimbiza tu, si nimfukuze kabisa. Na huyu anaitwa Husna Hasani anasema mimi nataka nimfukuze huyo nyoka kwanza, kisha nitumie huo mshiko nimalizie kwa mjomba. Big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Mariam anasema kwani familia nzima ikikimbizwa wanapewa shingapi? Maana watu tumeshavurugwa. Big time kwa comment yako Mariam. Na comment ya mwisho hapa chini anaitwa Debora Mganda anasema nimekuwa wa kwanza leo, sijui niseme nini, ila siwezi kumfukuza anko na panga kisa salary. Haya, big time kwa comment yako pia. Huyu anaitwa Debora Mganda, na hii ndio ilikuwa comment ya mwisho kwa siku ya leo. Hebu dondosha comment hapo chini niambie, yani wewe saa hii hapa tukikupa milioni 40 umkimbize mjomba wako na panga, je, utakubali? Dondosha comment yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia namba hii hapo mbele kwenye screen yako. Tuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp na sauti yako itasikika on your big screen kwenye next recap. Na hii inaitwa Ostaz Recap na mimi naitwa Roboti. Usisahau kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kupata recap za movie mpya kila siku. Na tukutane siku ya kesho. Bye bye. I'm out here.